Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Katika sehemu hii ya pili ya mwongozo wetu wa kubadilisha karkasa na kibodi ya MSI Prestige 14, tutaanza kwa kuangalia vifaa vyote unavyohitaji. Hakikisha una screwdriver ya nyota, screwdriver ya moja kwa moja na kadi ya plastiki ya kufungua. Pia ni bora kuwa na glovu na kinyago ili kujilinda dhidi ya vumbi na umeme wa statiki. Hatua ya kwanza ni kuondoa screws zote zinazoishikilia karkasa ya nyuma. Tumia screwdriver ya nyota na uwe mwangalifu usiharibu screws. Baada ya kuondoa screws, tumia kadi ya plastiki kufungua karkasa kwa uangalifu. Hakikisha unafuata mwelekeo wa kufungua ili usiharibu klipu za plastiki. Baada ya kufungua karkasa, utagundua kibodi. Hebu tuangalie jinsi ya kuondoa kibodi hiyo. Kwanza, unahitaji kuondoa screws zote zinazoshikilia kibodi. Baada ya hapo, kwa uangalifu, weka kadi ya plastiki chini ya kibodi na uichukue polepole. Usisahau kuangalia viunganishi vyote vinavyoshikilia kibodi mahali pake. Wakati wa kubadilisha kibodi, ni muhimu kuhakikisha unatumia kibodi sahihi ya MSI Prestige 14. Unaweza kupata kibodi hiyo kwenye duka la vifaa vya kompyuta au mtandaoni. Kabla ya kununua, angalia bei na uhakikishe unapata huduma ya kuchukua nyumbani ili usijitafutie usumbufu wa usafiri. Baada ya kuwa na kibodi mpya, weka kibodi hiyo kwa kuangalia viunganishi. Hakikisha unawasha vizuri viunganishi vyote kabla ya kuanza kuifunga. Kisha weka screws zote zinazohitajika ili kuimarisha kibodi mahali pake. Sasa turudi kwenye karkasa. Hakikisha umepanga vizuri sehemu zote za ndani kabla ya kufunga karkasa. Weka karkasa nyuma na uanze kufunga screws kwa kuanzia na zile zilizokuwa za kwanza kutolewa. Hii itahakikisha unafanya kazi kwa ufanisi na usisahau screws yoyote. Mara tu karkasa itakapokuwa imerejelewa, angalia kama kuna sehemu yoyote iliyoachwa wazi. Hakikisha kila kitu kimefungwa vizuri. Kabla ya kuwasha kompyuta yako, ni vyema kufanyika uchunguzi wa bure wa kifaa chako ili kuhakikisha kila kitu kinafanya kazi kama inavyopaswa. Unaweza kutumia programu maalum za uchunguzi au hata kutafuta msaada wa kitaalamu ikiwa unahisi kuna tatizo. Ikiwa umepitia hatua hizi zote kwa uangalifu, sasa uko tayari kuwasha MSI Prestige 14 yako na kufurahia kazi yake mpya. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.